Lake anaitwa Charles Tombe na mbuzi alipewa jina la Rose. Ilikuwa ni mnamo mwaka 2006. Msimuliaji wako anaitwa Jimmy Godfrey. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Februari 24 ya mwaka 2006 na mtandao mkubwa zaidi duniani wa BBC wa Uingereza, mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Charles Tombe, mkazi wa Hai Malakai Juba huko Sudan ya Kusini, alilazimishwa kumuoa mbuzi na kuishi naye kama mke wake baada ya kukamatwa akifanya naye ngono. Mmiliki wa mbuzi huyo aliyejulikana kwa jina la Alifi alisema kuwa alishangazwa na mtu huyo kufanya ngono na mbuzi wake na akaamua kumpeleka kwenye baraza la wazee wa eneo hilo. Wazee hao wakaamuru Bwana Tombe amlipe Alifi gharama ya shilingi dinari 15,000 za Sudani, ambao kwa pesa ya Kitanzania ni 110,000 kwa ajili ya kununua pamoja na kumuoa mbuzi huyo. Bwana Alifi alisema kwamba tumempa mbuzi na kadri tunavyojua ni kwamba bado wanapendana na wako pamoja. Alifi aliambia gazeti la Juba Posti la nchini humo. Alisema alisikia kelele kubwa usiku wa manane ya tarehe 13 Februari 2006. Akakimbilia nje na kumkuta Bwana Tombe akiwa na mbuzi wake. Nilipomuuliza unafanya nini huko kwenye mbuzi wangu, akawa anahangaika kujitoa nyuma ya mbuzi. Kwa hivyo nikamshika na kumfunga kamba. Wazee walisema sipaswi kumpeleka katika kituo cha polisi, badala yake alipe pesa ya mbuzi wangu kwa sababu alimtumia kama mke wake, na kisha amuoe mbuzi huyo, na ndipo rasmi tukampa mbuzi huyo jina la Rose. Taarifa hiyo iliweza kutolewa na mtandao mkubwa wa Daily Mail wa Uingereza mwaka mmoja baadaye, Mei 4 mwaka 2007, ilisema kuwa Bwana Tombe alikuwa amebaki mgane baada ya mkewe mbuzi kufariki kwa kumeza mfuko wa plastiki. Na ilielezwa kuwa Bwana Tombe alikuwa akiishi kwa furaha na mkewe huyo kwa muda wote tangu amuoe kabla ya kufariki. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV kuendelea kupata fakti na habari zote ambazo zinaendelea kutrend dunia nzima. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV. Have a nice day.